Ndugu Waislam, miongoni mwa vitu vinavyoharibu funga, inzalu lmanii amdan, kutokwa na manii maksudi. Sikiliza kijana wa Dar es Salaam, kutokwa na manii maksudi bitakbilin au lamsin au istimnain, kwa njia zozote, ama kwa kumbusubusu mkeo mpaka ikakutoka, hakika funga yako imeharibika. Na Bwana Mtume alijiwa na kijana katika zama zake, akamwambia Mtume, maana imethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa amefunga alikuwa akimbusu mke wake. Iko riwaya anapoondoka msikitini alichukua udhu siku hiyo na amefunga, anaondoka, Bibi Aisha anamsindikiza, akamwambia kabla hujananii, akampiga busu mke wake. Leo haya wanafanya wazungu, wakiagana wanapigana mabusu, wakikutana wanapigana mabusu, kumbe ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hakuna haya katika Uislamu. Sasa masahaba akataka nao wabusu wake zao mchana wa Ramadhani. Akaja kijana, Mtume akamwambia hapana, hapana, wewe usibusu. Jioni anakuja mzee, Mtume anamwambia wewe busu. Aliyeshuhudia anasema Mtume, hukumu hii hii umeitoa tofauti. Asema yule ni kijana, inawezekana damu yake imechemka. Na ndio maana wanawachuoni wakasema kwamba rubba shabin huwa shaykhun wa rubba shaykhin huwa shabun. Kwa hiyo inategemea. Wazee wengine pia wanapigwa stop, kwa sababu kuna wazee wengine mashaallah, hata kijana hapigi hodi pale. Kwa hiyo ndugu Waislamu, alqubla iliyokusudiwa ni qubla hara, kama walivyosema wanawachuoni, busu iliyozito ambayo inakupelekea wewe kuharibu funga yako, au kumshika mke wako, au kutoa manii kwa mkono wako ndani ya mchana wa Ramadhani, funga ikubaliki, au hata kutazama picha za uchi. Maana Ramadhani sasa hivi wallahi sio kama Ramadhani ya zamani. Ramadhani ya sasa hivi ni kuangalia musalsalat na kufuatilia alfannanina walfannanat alahyai minhum walamwat, kufuatilia uchi na kila aina ya jambo, kiasi ambacho mtu Ramadhani yake inamharibikia kwa kutokwa na manii, kwa kushuhudia. Hakika umejitakia, umeangalia sana kupita kiasi mpaka ukatokwa na manii, funga yako imeharibika.